Hii ni Habari Kwanza.
Klabu ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club zimeendelea kupeana ubabe katika mitaa tofauti tofauti, na ukiangalia na ukipita pita kwenye peji ya Simba pamoja na Yanga utaona Simba wapo mitaa ya Kariakoo, and of course haya ni maeneo ya makao makuu ya Simba yani, lakini pia Yanga wakiwa Mbagala Zakhem, unaambiwa huko mitaa imefunga kweli kweli, yani kila mmoja akitamba mitaani, lakini pia wakiweka hamasa kuelekea michezo yao ya weekend hapa, ambapo Simba atacheza tarehe 18 na Yanga atacheza tarehe 19 nyumbani kwa Mkapa. Sasa Simba Sports Club wao wapo maeneo ya Kariakoo, and of course kupitia msemaji wao wa Simba Sports Club ambaye amepanda hapo juu ya watu kama unavyoona, na kupitia peji yao Simba ameandika kwamba jambo kubwa ambalo limetuleta ni kuambia kuhusu jambo letu la Jumamosi. Tuna shughuli ya kumpeleka moto, yani ya kumpelekea moto Raja Casablanca. Hatuendi kujadiliana, tunakwenda kuwalazimisha watuachie alama tatu. Hilo halijawahi kuwa jambo gumu kwa Simba Sports Club. Tunajua namna ya kuwachinja nyumbani kwetu. Jambo ni siku ya kumsomea hukumu Raja Casablanca, na tujawahi kushindwa jambo tunapokuwa na uwanja wa Mkapa. Tunapokuwa uwanja wa Mkapa tujawahi kushindwa jambo lolote. Kama unavyojua Simba wakiwa kwa Mkapa kuna namna wanavyokuwa wamejipata yani, lakini pia wameandika kwamba hatujawahi kushindwa jambo tunapokuwa kwa Mkapa. Alikufa Al Ahly, alikufa Berkane, wamekufa wengine wakubwa Afrika. Nani Raja? Yani Raja Casablanca ni nani? Na sitake atakufa, yani atake asitake atakufa. Ahmed Ally ndo ambaye amefunguka hivyo. Sasa kwa upande wa Yanga bwana, wao wamekutana maeneo ya Mbagala Zakhem pale, and of course yamefanyika mambo mengi sana, yani yamefanyika mchaka mchaka wa kwenda magaride kibao, watu wameitikia wito yani, na kupitia peji yao wameandika kwamba wananchi wamepata wasaa wa kuzungumza na wachezaji wao kwa njia ya simu hapa Mbagala Zakhem na kutuma salamu zao kwa wachezaji kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe. And of course huu ni ubunifu ambao wameutumia Yanga kuendelea kuweka hamasa kwa mashabiki mbalimbali, lakini pia kwa wachezaji kuweza kuwapa nafasi ya kuongea na mashabiki wao, lakini pia mashabiki kuweza kuongea na wachezaji wao. Pia wameendelea kuandika kupitia peji yao, wanasema kwamba wameitika mitaa ya Mbagala Zakhem katika kuhamasisha kuujaza uwanja wa Mkapa kuelekea mchezo wetu wa CAF Federation Cup dhidi ya TP Mazembe Jumapili hii. Watu wengi sana wameweka maneno yao kuhusiana na tactic ambazo wanazitumia Simba pamoja na Yanga kuelekea michezo yao ya weekend hapa. Lakini taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba ni kwamba zile tiketi za Platinum zimeisha sasa hivi na Platinum Plus pia zimeisha. Unaona jinsi gani hamasa imeweza kuwekwa kweli kweli kuelekea michezo hii hapa ambayo itaenda kuchezwa weekend hapa. Na ukipita kwenye peji za Simba basi utaliona shangwe ambalo lipo yani kwa Kariakoo na Mbagala Zakhem, vitu vimewaka kweli kweli unaambiwa. And of course hao ni Simba na Yanga ambao wameweza kuteka headline siku ya leo kuelekea michezo yao ya weekend hii hapa. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.